Mwimbaji wa Uganda Eddy Kenzo ameandika barua ndefu kwenye ukurasa wake wa Facebook kuwaomba watu wasimhukumu kuwa ndiye kisa cha uhusiano wake na mama wa mwanaye Rema Namakula kufa. Mwishoni mwa wiki picha za Rema akiwa na mwanaume mwingine zilisambaa mtandaoni na kwamba anatarajia kufunga naye ndoa mwezi wa 11. Hilo limekuwa pigo kwa Eddy Kenzo ambaye amekiri kwenye barua hiyo kuwa bado anampenda sana Rema. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu Kenzo kuwa alikuwa anamchukulia poa Rema, ndio maana amepigwa chini. Mimi ni mpambanaji linapokuja katika kutafuta maisha, lakini sio katika kugombana na watu. Kwa hiyo sidhani kama naweza kushinda vita hii, ameandika. Pamoja na kuwa katika wakati mgumu, siwezi kumwaibisha mama mtoto wangu hadharani ili tu nishinde vita, amesisitiza Kenzo. Kwenye barua hiyo, Eddy Kenzo amesisitiza kuwa anampenda Rema kwa kusema, Rema anakupenda na nakumbuka nilikuambia hivi tulipozungumza wiki mbili zilizopita. Isitoshe, nimekuwa nikikuambia hivi tangu siku ya kwanza, na unajua sio kitu kipya. Siku zote nimekuwa nikikuambia nakupenda. Sijui kama uliniamini au la, lakini acha nirudie hapa. Nakupenda sana, ndio maana utakuwa familia yangu daima. Ni Mungu pekee ndiye anayejua kwa nini uhusiano wetu umefeli. Tulitaka kuwa kapo bora na maisha mazuri, lakini haya ndio maisha. Kama binadamu tunaweka mipango, lakini Mungu anaweka mipango mingine. Pia Kenzo amekanusha kuwa na uhusiano na mwanamke mwingine na kusisitiza kuwa yupo single na hana mpango wa kutafuta mwingine. Pamoja na kuachana, mwimbaji huyu amesema ataendelea kumwamini Rema abaki na mali zake ikiwemo viwanja na vitu vingine. Namakula, ni wewe pekee ndiye unajua kila kitu kuhusu mimi. Ni wewe ndiye unayemiliki hati za viwanja vyangu, kadi za magari na watoto. Na kuomba hadharani, kama unataka kuondoka Seguku kwenda sehemu nyingine uliobarikiwa, tafadhali chukua chochote unachotaka, amesisitiza Eddy Kenzo. Unajua vyema kuwa wakati mwingine na kuwa sijali na nasafiri sana, huenda nikapoteza vitu hivyo muhimu. Kwa hiyo kaa navyo hadi nitakapopata mtu mwingine nitakayemwamini. Pia Eddy Kenzo amempongeza mwanaume mpya wa Rema kwa kusema, na kupongeza Mr. Sebunya, mpende Rema sababu wewe ni mwanaume wa ndoto yake na sababu kwa nini amechukua uamuzi huo mkubwa. Kwa hiyo kama unavyoona, Eddy Kenzo ameumizwa sana na Rema kumwacha na kwenda kupata mwanaume mwingine, na yeye sasa hivi anasema atabaki kuwa single na hana mpango wa kutafuta mwanamke mwingine, na anakiri kwamba anampenda sana Rema. Ndio maana watu wengi kwa kweli wanampa pole Eddy Kenzo, na mpaka kuna baadhi ya website za Uganda zinaandika kwamba yupo katika suicide watch, kwamba anaangaliwa asije akajiua na nini, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimemuuma sana. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.